Kuna masaa nimeona Moha akikwambia.
Where did you that?
Oh, sahi Moha yuko hapa, sahi Moha yuko hapa. Nataka tuchukue hii chance tumsengenye kidogo before mpe jibu, si unipe jibu. Unaona aje hii kitu inaweza work?
Ni mimi sina jibu. Me, I'm not sure. I don't know.
One call mama, sitavuta tenje. When show kiwa mtana manyege, nita pull up na mashash tuanze party. Kwa walenje nita pull up na maganje. One call mama, sitavuta tenje. When show kiwa mtana manyege.
Yeah, so hello my people. Welcome back again to this YouTube channel. So guys, today we are at Maggie Online TV. Sitaki niongee mingi, juu ndo mwenye hii channel. I'd like you to introduce yourself first. Tumeamua kupiga Maggie support. She needs a lot of support. Pia yeye apige a lot of contents here and there. She's a young mom. She needs to take care of her kids. She needs support. Now the only support we can offer for now ni kumpush pia yeye apige content 1 2 3, amonetize channel yake, pia yeye aanze ku earn from YouTube. Ama ni aje Maggie? Hebu introduce ama welcome yourself to this channel.
Yeah, they are my family. Welcome to Maggie Online TV. Yeah, here to get the best content. Yeah, most of the content I'll be posting is a vlogs.
Aha.
So for the time being, because for now, siwezi sema nitaanza kufanya kitu ingine and I'm not that.
Tayari ushaanza kuvlog. Your first day at clinic. Nishakupea title ya hii video.
Yeah, so we at Haven Hospital. Yeah, it's our best hospital actually, has good services. The doctors are good, the nurses. So you can visit Haven Hospital. They actually, their charges, they are fair. If you have SHA, they still do it with it. So don't be stressed at which hospital you are going to deliver. Ama eti uende Mama Lucy. No, they have the best charges. Actually, if you have SHA, you only have to pay only 31,150 for the general wards, and for they have different wards. So if you want a golden ward or silver, that's a different charges. But for the regular people, you can pay that 1,150 if you have SHA. So unaona their charges, they are so fair. So welcome to my YouTube channel. Make sure ume subscribe, ume share na ume like.
Wakufikishe 10K.
But yeah, sahii niko 4K.
Waambie wakufikishe 10K.
Imagine watu 6K, they ni one
Na hizo video wakiwatch zitaiti. Video ikifika 10,000 views mazee, tunafaa kuona 10,000 subscribers.
si ndio?
Kila mtu akiwatch ana subscribe.
Kila ana subscribe.
Mtu ukiwatch una subscribe as long as umewatch mazee. Ukiwatch hivi, hit the subscription button mazee. Tufikishe she's a young mom. Let's tufikishe huyu young mom 10,000 subscribers hata in less than a week. I know we can do that, family. Hebu tu push.
Yeah.
Yeah.
So I'm happy. Bedhi mnanipiga backup fiti sana. You are always there. Nikipiga tu si mara moja, you are pop, ushafika.
Lazima tutokee.
So these are the people when you wamekuwa around me and they are really supporting me so much and I'm so happy.
Yeah. Yeah, so Maggie, najua channel ni yako, lakini today I'm the interviewer in your channel.
Yeah.
Mimi ndo nimekuita hapa hivi tupige stories 1 2 3 here and there.
Yeah.
First of all, as you can see guys, tuko Haven Hospital. Ukiangalia hapa nyuma yangu wanasema I love Haven Hospital. Sikatai hiyo ni art, but deep from my heart I can say I love Haven Hospital. Because I've seen the services this hospital has offered towards Maggie when she was giving birth. Like mina feel walikupea that ile exclusive, sijui kuna get.
Yeah.
Walikutreat fiti. I was mazi hata mi my future wife lazima nimlete hapa Haven.
We oa, umechelewa kwanza.
Nitaoa tu, bado sijachelewa, but my future wife lazima nimlete hapa Haven. So Maggie, nataka tu jump before, nataka tuturuke, kuna mahali nataka turuke before hata tuanze show.
Yeah. Okay.
Kuna masaa nimeona Moha akikwambia.
Where did you that?
Oh, sahi Moha yuko hapa, sahi Moha yuko hapa. Nataka tuchukue hii chance tumsengenye kidogo before mpe jibu, si unipe jibu. Unaona aje hii kitu inaweza work?
Ni mimi sina jibu. Me, I'm not sure. I don't know.
You're not sure, you don't know. Sema tu yes or no.
I don't know, JB.
Sitamwambia, sitamwambia. Niambie.
Ah, we msaliti, eh? Msaliti.
So Maggie, how has been the experience? Sahi mtoi yako how old?
12 days.
Your kid is marking
Is it 12 days today on Friday? No, 13 days.
ako 13 days. So today we are marking 13 days. Yani your kid is marking 9 months and 13 days.
Yeah.
13 days acha.
Ako karibu kumaliza mwaka.
Mwaka ama hata hajamaliza wiki 2.
9 months and 13 days.
Wewe acha. Hizo zingine hata.
Ako karibu kumaliza mwaka. So how has been the experience? Unajua, sikatai, this is not your first time giving birth, but according to the environment enye uli give birth, this must be a new experience to you. Vile uli give birth Savia, it's not the same same way ulizaa huyu. As in, ile environment ulizalia Savia haikuwa the same same environment enye ulizalia our princess. Sijui kama umeambia our fans the name of the girl.
Oh.
I don't want to break that news.
Okay.
Na keep it for another day, si lazima uambie.
Naweza waambia because they are my family. They are my family.
No, you might also keep it for another day.
Okay, I'll just give them the first name. Juu tayari nilikuwa nishaisema kwa intro.
Oh.
She's Ira.
Ira.
So the second name JB atatoboka huko mbele.
Ira. Yeah, so the second name wataijua. So hiyo experience imekuwa aje?
By the way, kama kuna time nimekuwa na hard time ni after delivery. Haijakuwa the same kama vile ilikuwa ya Savia, that's what I can say. After my delivery nili experience a lot of bleeding yenye sijai experience time ya Savia, na still pia nimekuwa na so many complications juu after delivery nimerudi hosi kama karibu mara mbili complaining.
Yeah, I remember that first complication.
Yeah, so I was experiencing my lower belly a lot of pain, na pia hiyo bleeding inakuwa sometimes inaweza shindwa hata na kutembea. I'm not able to walk, na pia nikilala ni shida, nasikia uchungu sana. So nimerudi hosi karibu mara mbili before today, before nikuje leo. So haijakuwa the same. Nimekuwa too hard for me,
Okay, nilianza hii interview nikikujokia about Moha here and there, but naweza taka kukuuliza swali. This is the first time you are unalea mtoi ukifeel ama ukiwa kama single mom, let me say that, because the nights unazispend alone compared to Savia, whereby the nights mlikuwa mnazispend hapa na Moha, mtoi akilia mnasaidiana na Moha. Right now you are alone. Like, una feel aje? Don't you feel like ama anyway, how do you feel before nikwambie what I want to tell you?
So hard. Juu unapata usiku mtoto amelia kutoka saa 8, nimekaa chini mpaka almost 5 ndio analala. So unapata inakuwa ngumu kwangu juu hakuna mtu wa kunisaidia. The girl mwenye niko na yeye, naishi na yeye, ako job, so siwezi mwamsha aanze kunishikia mtoto and asubuhi anaamka kwenda job, anarudi late. So unapata inabidi tu nimeng'ang'ana.
Unajua kama kuna time nimeona Moha akikusupport ama time Moha amekuwa so close na wewe ni since you gave birth, because ile time ulikuwa na mimba, hey, Moha was a different Moha.
Sahi amechange.
So kama kuna time naona Moha amekuwa so close to you, hakuna time umepigia Moha akakosa ku show up.
Yeah.
Hakuna time umemuitisha support akashow kukusupport. Sasa hadi Moha akikaa na Savia ana complain, hakuna zile za sijui mbona unaniletea mtoto, ana take full responsibility. Matime niupitia kwa Moha nampata pale na Savia. Hata matime Moha akipata ka emergency anakujanga ananiachia Savia, ananiambia take care of this kid nini nini. How do you take that Moha coming close na already ashakuonyesha yenye reality he needs you, ama maybe don't you feel whatever he's feeling? Unajua, don't you feel, ama is the feeling not mutual?
Oh, JB, JB.
Mi nataka tu kujua, as in, okay, hata kama utanielezea na kutumia distance za mbali pia unaweza niambia, unaweza pitia Sodom, unaweza pitia Dar es Salaam ndo utokee Mombasa hivi ndo ufike Nairobi.
JB. We.
Niambie tu.
Okay, si eti sitaki to date ama, but mi nimemwambia, unajua sasa nime just given birth the last day, so nataka kwanza time ya nikue like niko na nguvu. Like if you start a couple thing, you should be a couple, real couple. So it needs some time, it needs composure. So I need, ndio maana namwambia anipe tu time kidogo, but within that time sijasema eti hatuwezi onana vile tulikuwa tunaonana kitambo, eti we can't. Everything should continue as usual, but for the couple thing we'll just give it for some time, then maybe itakuja kama surprise.
Ama ikuje pop msikie tu something is, yeah, so wacha tu tuiache tu ikiwa hanging away.
Okay, sikatai, but I mean, I respect your decisions and everything. You need some time to think all about this. You need some time to compose yourself towards this. But there's that freedom yenye Moha anataka.
Okay, freedom ako nayo, but kuna ile freedom iko limited.
Ana freedom ana, acha kusema freedom ako nayo. Moha ana freedom. Na there's that freedom Moha anataka. As in, unajua acha nikwambie kitu moja kwanza. Moha ni social media icon, yeye ni YouTuber, yeye ni TikToker, yeye ni anyway ni mtu wa social media. Moha ni mtu like tuseme across Kenya wale mademu mu watch per day. I'm not trying to make you feel bad, but I'm just telling you something yenye unafaa uone. Ni maybe over, acha niseme tu wenye wanaweza watch waseme, hey, like, hey, this guy nataka, hey, I love what this guy is doing, hey, I need a man like this. Unaweza kuwa hata so. But Moha anaweza kuwa amereject hao so wote. Imagine this time and this period ako like, and I need to be the father of this kid. Like asha accept yes si baba mtoto, lakini ako very willing to take care of the kid. Why mbona unai prolong, mbona unaitaka ku give it some time? Juu sahi it's almost 2 weeks. Mi tangu u give birth, Moha has been there like, Maggie, Maggie.
Yeah. So
Jua sahi inaelekea 2 weeks. Mbona uipeleke 1 month?
because of some reasons.
Ama, do you still fear your family?
I have nothing to do with my family actually.
Then why?
I don't have a family.
Okay, yeah, you don't have a family.
Yeah.
Okay, maybe unaogopa. Okay, ni sawa.
No one.
You fear no one.
No one. Yeah.
Then there must be something holding you.
Yeah, because mapenzi si kitu ya kukimbilia, JB. Huwezi amka sahii useme naenda kudate mtu fulani. Actually, there are some things you have to watch from that person. Useme huyu mtu kuna character alikuanga nayo, hebu nipimie kidogo nione kama hiyo character iko ama haiko, unaona? So mi nimekuwa na Moha for long time, I can say. So there is something, sahi it's max 4 years since I knew Moha.
How long have you known Moha? 4 years.
Yeah, I knew Moha 2021.
I knew Moha late 2022. That's December. So I know Moha 3 years, you know Moha 4 years.
So now,
Let's say we all know that guy. Tunamjua tu fiti.
yeah, so there is something I have to check on him. Nijue bado ziko positive ama ziko negative, of which I know pia yeye ako pale ana still kuangalia kama mimi bado kuna kitu zile alikuwa anaona negativity zangu na positivity zangu kama still ziko zina match. So there is something I'm still on a view. Unajua Moha mtu ataamka sahii umwambie nakupenda na flow. The same way Shani alikuja akamwambia Moha, "I want to marry you," and Moha was like, "Oh, it's okay."
Sahi si unaambia Moha, ni Moha anakwambia.
As in, I'm just saying, unaona?
Okay, let's cut the story short.
So that's why
Sitaki tuendelee sana because hiyo kamera najua moto yake inaweza zima any time na sitaki tuache hanging. But ile kitu ya mwisho naweza kuambia Maggie, just take your time. Fikiria, give Moha a chance. Maze mle watoto. Sahi hata sidhani kama you need kuongezea mtoi mwingine in this.
kufanya nini?
Mle tu watoto na kila kitu tu iende poa, sawa? Yeah, just mpe tu chance.
Yeah, tuta
Tumalize tu hivyo, pea Moha chance. Yeah, so guys, acha nimalize hii video.
sasa umenifungia, sawa.
Just subscribe to this channel. Mazee, kama we ni fan na umewatch hii video to this point, make sure you subscribe. Tell them something tukifunga channel video.
Yeah, so guys, keep supporting me mpaka tufike pale juu.
Yeah, to support today mazee. We love you, our fans, and bye.